Habari, leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza poster kama hii hapa. Unachotakiwa kukifanya ni utakuja kwenye new, utatengeneza template yako. Template yangu hiyo size nilotumia ni kwa ajili ya kupost Instagram, Facebook na Twitter. Ni portrait, urefu ni 1080, upana ni 1080, urefu ni 1350 na ni pixel na ni portrait, resolution 300 pixel per inch, color ni RGB ni 8 bits. Background natumia nyeupe tu, sina shida na hiyo sana sababu nitaweka za kwangu. Then nita click create. Nikishamaliza nitabonyeza Control O au nitakuja hapa kwenye zoom, nitachagua zoom alafu nitaandika, nitabonyeza hapo kwenye fit to screen. Nikimaliza then nita add background color hivi. Nataka ni add tu color yoyote kama hiyo hapo. Nikimaliza nita place picha yangu. Picha yangu ndo hii hapa, nita place hivi, itakuwa imefit. Nita click okay, lakini nataka nipandishe juu kidogo hapa. Then kwa hapa chini nataka nifute kidogo, kwa hiyo nitakuja kwenye brush hapa hivi, nita add layer mask, alafu brush yangu ni normal, opacity nataka ni set 100, then nitapunguza size, alafu nitashika alt, nita scroll kwenda nyuma ili ni zoom out iende nyuma. Nikimaliza nitafuta hivi hapa chini, nitafuta hivi, then nitapunguza opacity mpaka 72, alafu nitaongeza size, alafu nitafuta hivi, unaona hivi. Nikishamaliza nitafanya hivi. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nitakuja kwa juu, nitabonyeza hapa, nita add solid color nyingine, then nataka color iwe kama hii hivi, nita click okay, then hii hapa nataka iende kwenye iwe color, yani iwe rangi yake ya juu. Umeona, unaweza ukaweka rangi yao yoyote tu, mimi nimeamua nikuonyeshe namna ya kuitengeneza. Kwa hiyo ukimaliza unaweza ukacheza na hizi color sasa kwa kuchagua hapo hivi, yeah, this one, alafu utakuja na hapa, nataka color ziendane at least, unaona. Kwa hiyo nikishamaliza hii hapa nataka nipunguze opacity, opacity isiwe ni kali sana, na hii ya nyuma nataka ni reduce opacity, tena nataka nibadilishe tena nifanye huwa kwenye kudesign posters background kuidesign huwa ndo shida, kwa sababu inahitaji upate rangi ya kitu unachokitafuta, unaona. Kwa hiyo then hapa kwenye opacity nitarudisha, yeah, hapo ni sawa. Kwa hiyo nitabonyeza Control O, Control O ni fit kwenye Photoshop yangu. Nitakachoanza sasa ni kuandika maneno. Nitaanza kuandika help, nitaandika help, help them, then nita double click, nitakuja hapa nita add size, alafu nataka liwe la herufi kubwa, so italic. Likishakuwa la herufi kubwa nataka liwe bold, hapo ni sawa. Kwa hiyo nataka liwe hivyo, then nataka rangi yake iwe jeupe hivi, nita click okay. Kwa hiyo ukishaweka neno lako unakusaidia sasa kudetermine intensity ya nini ya background yako, unaona hivyo. Nita click okay, then nitakuja hapa kwenye picha, nitapunguza opacity ya picha kidogo, yeah, hapo help them, alafu nita add hii need kama kitu kingine, help the needy, saidia wanaohitaji. Nitaongeza size, hapo, alafu nataka liwe extra bold. Hii nitailock na hii nitailock, alafu nitaziweka. Kwa hiyo help the needy na hii needy nataka niweke hapa. Kwa hiyo hapa nitaimove. Sasa hivi haijalishi kama nataka kuzipanga au bado. Kwa hiyo nikishaandika help the needy, bring back their smiles. Na font tunayotumia zote kama umeona ni moja, natumia moga hii Montserrat tu. Kwa hiyo nitakuja hapa tena nitachagua, nita add bring back the smile. Nitaondoa isiye nani hii, then nitakuja hapa 10 ni sawa. Alafu ili hii herufi moja hii B nataka iwe herufi kubwa, umeona hivyo, bring back hivi hapo ni sawa. Sasa hivi haijalishi kama napanga au sipangi, umeona. Nikishamaliza bring back nakuja sponsor child. Hapa nitaanza sasa, nitaandika sponsor child, nita click OK, nita click donate. Umeona kwamba sponsor na donate now, umeona donate now. Alafu nataka haya maneno yangu yote yawe ya herufi kubwa hivi, then nataka size iwe ndogo hapo, ni sawa. Na hii hapa nataka yawe ya herufi kubwa, nataka yawe herufi kubwa size, nataka ili na ili liwe size moja. Kwa hiyo hapa size yake ni 7, kwa hiyo na ile hapa size yake iwe 7 yeah. Kwa hiyo nikimaliza nitakuja hapa nitatengeneza rectangle mbili hivi, alafu hapa nataka ni fill white, alafu nataka niondoe stroke, alafu nitatengeneza nyingine hii hapa nitaifill rangi hii iliyokolea. Kwa vile hii need nataka nibadilishe rangi, nita double click hapa, then nataka nitumie rangi kama hii hapa, nita click okay, then nitai position hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii ndio hii nyeupe, kwa hiyo nitaweka hii sponsor now juu yake. Nataka nibadilishe hii sponsor now iwe ni black, nataka iwe black color, nita click okay, then nitaiweka hapa, nitakuja nita select, nita click hapa kwenye hii thumbnail, then nitakuja kwenye properties, nataka niongeze upana hivi, nataka niongeze tena hadi hapo, then nataka niisogeze, niongeze kidogo hapo, nirudishe hapo. Kwa mpaka hapo inakuwa tayari. Na hii donate now nataka niichukue niiweke juu ya hii, then hii hapa sasa nataka nipunguze upana, nipunguze na nini na urefu. Kwa hiyo 65 kwa 294, hii hapa ni takiwa hasa hapa nipunguze mpaka 65, na hapa upana 294, na hii hapa takiwa nipunguze upana. Okay, hiyo haimati sana. Kwa hiyo nitakapomaliza, kwa vile nilisha lock background na hii picha yangu ya huyu jamaa nataka ni lock. Kwa hiyo nitakuwa natumia hiyo hapo kuziselect hizi zote, umeona. Kwa hiyo nitaselect hii hapa moja, nitakuja kui arrange pamoja na hiyo, alafu nitaziselect zote, Nitazi arrange hivyo. Nikishamaliza nataka niandike hii with money food, yani unaweza kuwasaidia na kitu chochote. Nataka hapa kwenye hapo ni sawa. Okay, kwa nataka niandike hapa chini kwamba unaweza kuwasaidia kwa nini, with money, food and drink, nguo, books, alafu tunasema and other many, au tusome and anything. Unaona kwamba tuweke hiyo anything you want to help with, yani na chochote ambacho unajisikia kuwasaidia, anything you want to help with. Unaona, kwa nita select haya maneno yote kwa kuclick mara tatu, then hapa nataka niweke automatic, then nataka iwe herufi ndogo, umeona. Alafu nataka iwe color yake iwe ni nyeupe, nita click okay, alafu nitali arrange hapa. Nikishamaliza nataka ni add hapa chini namba za simu, hizo ni unaweza kufikirika. Kwa nita click hapa, nitakuja hapa nita click, then nitashika shift na sawa sawa hapa juu +255 74, umeona 2 3 4, mradi tu namba ziwe 10. Then nitachagua move tool, nitashika alt, nita duplicate hivi, unaona. Nikishamaliza nataka tu ni modify hapa hivi, labda niweke moja kwamba tufanye ni za Tigo, lakini sio kweli. Kwa hiyo ukishamaliza, nataka hapa chini niandike venue, tunawasaidia wakiwa wapi, umeona. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa nita select tena, nitaandika venue, nitashika shift, itakuwa labda tuseme Morombo Charity Center, Charity Center. Lakini nataka ili neno langu liwe la herufi kubwa hivi, nita click okay hapo. Hiyo ndo venue ambayo hii charity itakuwa ikifanya kazi. Kwa hiyo nataka niweke hiyo lines. Kwa hiyo kuna line hapa, kwa hiyo nita click hapa, nitavuta hadi, nitashika shift, nitaachia. Ukishajichora huo mstari, nita zoom hivi, nitashika space bar, alafu nitauclick huo mstari, nitashika alt, nitaudrag na kwa hapa chini, then nitapandisha maneno kidogo hivi kwa kutumia arrow key, na huu mstari nitaupandisha juu kwa kutumia arrow key. Umeona? Kwa hiyo tukishamaliza kuandika hivi sasa ni muda sasa kuanza kuipanga sasa. Kwa hiyo utabonyeza Control R zije rulers, au unakuja hapa kwenye views unahakikisha rulers zipo checked, ziko on. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa kwenye ruler kwa hapa pembeni unachukua guides. Umeona? Kwa hiyo nitashika hapa, nitavuta hadi hapa. Nataka zianzie zote hapa, lakini kuna kitu unaweza ukakifanya kikupe hizi guide. Ngoja kwanza ni clear guides. Ni view, alafu unakuja hapa clear guides. Unacho kitu kirahisi unachoweza kukifanya uweze kujua center ya poster yako ni unaweza ukaja hapa ukachukua rectangle, umeona, ukaanzia hapa ukafanya hivi, umeona, then ukafill rangi yoyote tu, labda nyeusi, then unabonyeza Control T. Ukibonyeza Control T, ikiwa ukija hapa kwenye views ukiangalia kama snap to ipo active, na ukirudi hapa sasa, ukibonyeza, ukichagua, ukibonyeza Control T, unaweza umeona kuna hizo hivyo viline hivyo vinakuonyesha center. Kwa hiyo center unajua ni hapo. Kwa hiyo utachukua hii guide yako ya kwanza utaiweka hapa, unajua hii guide yangu ilipo ni center, umeona.
Kwa hiyo utachukua hii ya pili sasa, unaweza ukaiweka kwamba ianzie hapa. Unaona? Uta click hii hapa sasa, utaifuta. Ukishaifuta utaizoom hivi. Ukishamaliza utaanza sasa kupanga hivi, alafu utakuja na hii utaiweka hapo, alafu hii bring back their smile utaiweka hapo. Utatumia arrow key ya unahitaji upate hizi space hizi ndo nazitaka. Kwa hiyo kwa vile nilisha lock background na picha, naweza nikafanya hivi, nikawa nimechagua hizi zote then nikazipandisha, lakini kama uliona katikati ya picha yangu ni hapa, kwa hiyo nitaweka hii iwe hapo, then nitabonyeza control T. Kwa vile zote zipo selected, nitashika alt, nita drag hivi kwamba nitaipunguza space kwa pande zote mbili, then nitachagua hii donate kama yenyewe, nita click pembeni, then unachagua hii donate, nataka ikae center ya neno, unaona. Lakini pia nataka hili neno langu liwe na rangi ya tofauti, kwa hiyo yani lisiwe flat sana, unaona. Kwa hiyo nitaiselect, nitakuja hapa kwenye blending options, alafu nikishakuja kwenye blending options nitakuja kwenye color overlay. Hii naweza nikamaliza tu kirahisi, unaona. Color overlay nataka liwe la rangi hiyo, lakini pia unaweza ukabadilisha rangi, labda tuseme maybe color hiyo. Nita click OK, then nitakuja kwenye blending options, nitachagua hapa sasa, nitakuja kwenye bevels, unaona. Bevels nataka iwe na inner bevels, umeona hiyo ukiongeza ni depth, kwamba mtu anaweza kaona inang'aa kama gold, lakini sipendi. Unaweza ukaongeza size ya hizo bevels, umeona, lakini sitaki iwe hivyo, nataka iwe hapo ndogo tu, nataka iwe na depth ndogo, then nataka iwe soft, alafu nataka iwe ni hadi hapo, umeona, nataka itoke chini kwenda juu. Hiyo haina shida. Lakini pia hapo unaweza ukachagua contour yako mwenyewe unaotaka, labda ing'ae juu na chini. Hapo nilikuwa natumia ni linear, umeona. Alafu color overlay nataka iwe ni blending, iwe ni screen, na hapa ni multiply. Then utakachokifanya uta click okay, umeona. Kwa hiyo ukishamaliza utakuja sasa utachagua tena hii, utaipandisha hapa. Utakuja sasa utachagua hii yote, then utaipandisha hapa, unaona. Una click pembeni, then unakuja kwenye hii charity, unabonyeza control T, unaangalia ilikuwa imezidi upande, kwa hiyo unaileta hapo. Unakuja unachagua na hii moja, unabonyeza control T, unaona ipo sawa. Kwa hiyo na hii ya chini obvious itakuwa sawa. Lakini hapo unaona imekuwa overcrowded, labda imezidi sana, kwa hiyo nikiziselect zote, nisahau kuselect na hii, unaona, nitaselect zote, then nataka hapa hivi select zote, then nitashusha hapo, alafu hii nitaishusha hapo, unaona. Kwa hiyo mpaka hapo umeshamaliza. Tushushe tena chini kidogo, unaweza ukairudisha kidogo. Yeah, hapo nimependa. Then nitaselect, nitasogeza kidogo, hapo ni sawa. Kwa hiyo hii ndio posta yetu mpaka hapo tumeshafikia 99% tuseme, unaona. Kwa hiyo kilichobaki ni kuweka logo hiyo charity hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka logo yoyote, unaona, labda unaweza ukachora tu ki triangle labda, umeona. Nikachagua polygon, nataka ni ziwe na side tatu, kwa hiyo nitachora hivi, kitakuwa tu ni triangle. Unaweza ukaweka logo yoyote, then nikaongeza size ya triangle, nika click, nikashika alt, nikakidrag hivi. Yani unatengeneza tu kilogo kionekane kama ni kilogo, lakini actually sio logo. Nikishachagua zote then nitabonyeza hivi hapo, hapo sawa.
Kwa hiyo mpaka hapo umeshamaliza kudesign logo yako. Utakachotakiwa kukifanya ni kuja hapa, utakuja sasa kwenye color lookup, utachagua yoyote. Umeona mimi huwaga nachagua ya kwanza, then nakuwa natembea na arrow key kwenda mbele niangalie ambayo inanipa mood ambayo naitaka kwa sasa hivi. Unaona, unaweza kaenda na hiyo ni black and white. Unakuja hapa, umeona, unachagua yoyote unayotaka. Mimi niliotumia ni hii Fuji hii hapa, lakini unaweza ukatumia pia zingine hizi ukaendelea kuangalia mwenyewe. Umeona hata hiyo hapo ni nzuri. Umeona hata hiyo hapo ni nzuri. Unakuja hiyo ni nzuri pia, late sunset. Kwa hiyo mimi nitatumia hii hapa, alafu nikishamaliza nitakuja hapa nitaipunguza opacity kidogo ya hapo. Kwa hiyo ukishamaliza utashika Shift, Control, Alt na E, una image inakuwa ni picha moja, alafu unashika Control H kuondoa guides, then utakuja kwenye filter, then utakuja kwenye lens correction. Ukija hapa kwenye lens correction, nataka nifanye huyu mtu asome hapa katikati zaidi. Kwa hiyo nitakuja kwenye custom vintage hapa ukienda huku hivi unaona unaipunguza. Kwa hiyo focal point ya mtu atakayekuja kusoma itakuwa ni hapo katikati, unaona hapo. Kwa nita click okay, kama unaona before and after. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndo namna ya kutengeneza posta yetu ya charity kwa kutumia Photoshop from the scratch mpaka tumemaliza. Usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. Asante.